Fa in khiftum alla taadilu fawahida, kama mnaona uadilifu hamnao baina ya wake wengi, oweni mke mmoja, lakini musioe wake wawili, musioe wake watatu, alafu wengine wakawa hawajitambui, bado wangali wake wa watu au wameshakuwa nje ya ndoa. Mume anakuja kulala zamu siku anayotaka mume, siku ambayo kule kwa mpenzi wake kakerwa, ndiyo anakuja kulala zamu kwa huyu mke mwengine. Hiyo siyo sheria na hiyo siyo haki, na kuna watu watakwenda kuchomwa moto kwa sababu wameoa wake wawili, wameoa wake watatu, lakini hawafanyi uadilifu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataka wawe waadilifu, kiasi cha kwamba hao wake tunaowaoa kama kwamba wanamlilia Mwenyezi Mungu na kumlalamikia Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu amewaruhusu waume kuoa mke zaidi ya mmoja, lakini kumbe matokeo yake ni manyanyaso na mateso kwao wao. Lau kama wangelikuwa wanaweza wanawake kwa mateso wanayoyapitia kutoka katika ndoa za uke wawili na watatu, kama ingelikuwa fursa ipo, wangelikwenda kwa Bwana Mtume na kumuomba, ya Rasulallah, hukumu hii tunaiomba ibadilishwe, si kwa kuichukia Qur'ani, bali wale waliopewa hiyo fursa wanaitumia katika utaratibu ambao sio Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka utumike. Kwa hivyo kuna watu watakwenda motoni kwa sababu tu ya kutokuwafanyia uadilifu baina ya wake zao.